Kata ya Heru Juu iliidhinishiwa na kamati ya mfuko wa jimbo kiasi cha shilingi milioni 4 kwa ajili ya hatua za awali za ujenzi wa shedi katika soko la Yadi. Nyongeza ya kiasi cha shilingi milioni 1 iliongezwa kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mji kwa ajili ya kusaidia na kuongeza nguvu katika ujenzi huo. Na kwa sasa ujenzi huo bado unaendelea, na hatua iliyofikia kwa sasa tayari fundi ameshaweka nguzo na tunasubiri tu, baada ya muda mfupi tutapaua. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tulikuwa na ujenzi wa katika shule ya msingi ya Karunga ambapo vyumba viwili vya madarasa pamoja na ofisi ya walimu, matundu 11 ya vyoo vya wanafunzi pamoja na matundu mawili ya vyoo vya walimu, kiasi cha shilingi milioni 53 zimetolewa kutoka serikali kuu kufanikisha ujenzi huo. Vyoo vyote tayari vimeshakamilika, vyumba vya madarasa pamoja na ofisi vipo katika hatua za umaliziaji.
Ifuatayo ni taarifa fupi ya zao la kahawa hapa wilayani Kasulu. Utangulizi. Mheshimiwa mgeni rasmi, zao la kahawa kwa halmashauri ya mji wa Kasulu sio zao geni, limekuwa likilimwa kwa miaka mingi sana, japo zao hili limekuwa likipungua siku hadi siku kutokana na wakulima kutokuwa na mbinu na utaalamu wa kuboresha mashamba yao ya muda mrefu ili kuwezesha zao hili kuwa endelevu. Idadi ya wakulima walioomba miche ya kahawa ni 205. B, jumla ya miche iliyoombwa ni 66,189.
Mheshimiwa mbunge ana kazi nyingi za kiserikali, lakini anapokuwa hasahau kwao na wananchi na Waha wanasema inkamkulisha itangulira mwingine. Yeye ni mbunge wa jimbo zima hili. Mkiona Heru Juu havijafika, maana yake viko njiani. Ni waombe wananchi wangu tumwamini kwamba ipo siku na sisi tutafikiwa. Kama mambo yanafanyika kwenye kata zingine, na sisi tulimpa kula, tena mimi naamini kula nyingi kuliko kata zingine. Kwa nini maendeleo yasije?
NDALICHAKO hoye! NDALICHAKO hoye! Kwa mimi nikushukuru sana, lakini ulisema kwamba pamoja na kufanya kazi yote hiyo, ulisema kama sitafanya kazi ya uwezeshaji kwa wakulima wangu nitaonekana sijafanya kitu. Na nakumbuka uliniambia mpaka formula nipitie njia gani, niende wapi ili nifanikiwe. Maana uliniambia nataka miche, tena ulisema ikiwezekana ipatikane yote. Nikasema mkuu, nawezaje kazi hii ndani ya muda mfupi? Ukaniambia nenda, kuna watu hawa wadau wanaweza kukusaidia. Ukaniambia nenda hapa, ukaniambia angalia na kwenye mapato ya ndani, kwa sababu haya pia ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Fanya hivi kwa maelekezo yako leo Mheshimiwa, tunaleta hapa leo takabidhi miche 30,000 ya kahawa.
Nilivyosema hapa tumekuja kuwaeleza kazi ambazo zinaendelea kufanyika, na bahati nzuri kazi nyingi nyi wenyewe mnajionea. Kwanza, Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuhakikisha kwamba anafungua uchumi wa nchi yetu, na jambo ambalo ni la muhimu ni kuhakikisha tuna miundombinu imara. Mkoa wetu wa Kigoma ulikuwa bado haujaunganishwa na mikoa mingine, lakini kazi inayoendelea nadhani wenyewe mnaiona. Ule mlima Rusuno ule unapasuliwa, yaani kama vile ulikuwa sio mlima tena, yaani unachanwa ili barabara ziwekwe. Ujenzi wa barabara ya kutoka Kasulu Manyovu Kabingo inaendelea, na bahati nzuri wameanzia kwenu huku Heru Juu. Nadhani kazi mnaiona. Mkandarasi yuko saiti hayupo? Yupo saiti hayupo? Kwa hiyo tumeona tufufue na tuimarishe mazao ya kimkakati. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumshukuru mkurugenzi kwa kupokea maelekezo hayo na kuyafanyia kazi kwa haraka. Kweli nilisisitiza kwamba sasa hawa ndugu zangu nikawaambia kwamba hawa wakati mwingine mpaka wanaenda kulima kwenye maeneo ambayo hata hawaruhusiwi kule Kagera Kanda, kwa sababu ni watu ambao hawataki kuwa ombaomba.
Kwenda kulima sehemu ambazo hawaruhusiwi kwa sababu lengo lao wanataka wajikomboe kiuchumi. Sasa nikaambia tuwafungulie fursa kama watu wanajituma, kwa nini sisi viongozi tusiwafungulie fursa ili kujituma kwao kuwe na manufaa? Kwa hiyo nashukuru sana hilo limetekelezwa, na nashukuru bodi ya kahawa kwa kutupatia miche 20,000, na nitaenda kumwambia waziri wa kilimo kwamba Wanyaheru, watu wa Muhunga na watu wa Muganza, Mwanga wamehamasika sana. Yaani hii miche sasa ndio umeleta, yaani kama umewachokoza, wangetamani kupata miche mingi zaidi. Kwa hiyo tena kumuomba ili najua kwamba tumeweka 45% ya mahitaji. Kwa hiyo tutafanyia kazi, lakini hawa waliopata wakawe mfano, wakaitunze hii miche vizuri, wazingatie ushauri wa mtaalamu wa kilimo, na nimeambiwa tu ni baada ya miaka 2.5. Kwa hiyo ina maana ile mnasema tutarudi tena 25, yaani wakati wa hali zenu pengine wengi hapa mtakuja mmepiga suti kutokana na mauzo ya kahawa. Hebu juu oye! Kwa hiyo pia tunayo miche ya michikichi. Nchi yetu inatumia fedha nyingi za kigeni kuagiza mafuta kutoka nje ya nchi, wakati Mungu ametujalia mkoa wetu wa Kigoma, ardhi yetu inakubali mche wa michikichi, inastawi vizuri, na watu wa TAPI wametusaidia mbegu za kisasa ambazo nazo ndani ya miaka 2.5 unaanza kuvuna. Ndugu zangu, tuchangamkie fursa. Zao hili la michikichi, Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa Majaliwa amelipambania sana. Nadhani ni ziara zaidi ya mara 6 anakuja katika mkoa wa Kigoma kuhimiza zao la michikichi, na sasa hivi kuna fursa inatolewa bure, tuchangamkie hiyo fursa, baadaye haitakuwepo. Hizi fursa ndugu zangu haziji mara mbili, tunaelewana vizuri, fursa haziji mara mbili. Kwa hiyo fursa inapokuja tuichangamkie, ili kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akitusisitiza kwamba tuhakikishe katika majimbo yetu tunahamasisha watu wajifungue na kuchangamkia fursa za uchumi, fursa za uwekezaji. Naomba tufanye hivyo ili tuweze kupata maendeleo kwa haraka na tuweze kujikwamua sisi wenyewe kama katika ngazi ya familia, ngazi ya kata yetu, na mji wetu wa Kasulu, na mchango wa maendeleo wa halmashauri moja moja ndio unakuwa mchango wa maendeleo wa taifa zima. Kwa hiyo ndugu zangu, fursa zinazokuja tuzichangamkie.
Mimi ni Hamisi Chubwa, mkulima wa kahawa na ndizi na maparachichi na michungwa na mapapayo. Nina heka 16 na nimeanza kuvuna huu mwaka, nikivuna ni wa mwaka wa tatu, lakini mwaka jana nimevuna, nilipata kipato kizuri kwa kuwa kilikuwa ni cha kwanza, nilipata milioni 6,400,000. Hili zao ni zao nzuri kwa sababu unaweza ukasomesha watoto umikiwa huko nyumbani. Atukiwa na miche 300 mtoto ataenda chuo kikuu atamaliza.